Gitaa ni chombo cha muziki mashuhuri zaidi duniani, na miaka ya nyuma nchini Kongo kulikuwa na wapiga gitaa wakongwe na walifanya vizuri zaidi miaka hiyo. Baadhi yao ni Simaro Masia Lutumba, lakini pia kulikuwepo na mpiga gitaa mashuhuri aitwaye Dr. Nico Kasanda. Kuna swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kati ya Simaro Masia Lutumba na Dr. Nico Kasanda, nani alikuwa ni mkali wa kucharaza gitaa? Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Na katika video hii tunakwenda kuangaza historia ya Dr. Nico Kasanda. Tunaangaza safari yake ya maisha mpaka kuwa mpiga gitaa mashuhuri nchini Kongo, na mwisho kabisa tutakwenda kuangaza kifo chake kilivyoweza kutokea. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa, na bila kupoteza muda sasa tuanze. Dr. Nico Kasanda, jina lake kamili anaitwa Nicholas Kasanda wa Mikalai. Alizaliwa mnamo tarehe 7 Julai ya mwaka wa 1939, sehemu ambapo alipozaliwa ni katika mkoa wa Kaisai, Kongo ya Ubelgiji, lakini kwa sasa panafahamika kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ama watu wengi wamekuwa wakiita Kongo DRC. Miaka hiyo nchi ya Kongo ilikuwa ikitawaliwa na Wabelgiji, ndio maana ilikuwa ikiitwa Kongo ya Ubelgiji. Katika maandiko mbalimbali yanaeleza kuwa Nico Kasanda almaarufu kwa jina la Dr. Nico alikuwa ni mpiga gitaa mashuhuri, mtunzi na mwanzilishi wa kweli wa muziki wa Kongo, muziki ambao kwa sasa watu wengi wanaofahamu kwa jina la Soukous. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa zinaeleza kuwa miongoni mwa waanzilishi wa muziki wa Kongo, basi Dr. Nico Kasanda ni miongoni mwao. Na ripoti mbalimbali zinaeleza ya kuwa Dr. Nico Kasanda alipata mafunzo ya ufundi akiwa bado kijana mdogo kabisa, na alikuwa ni mzuri sana katika taaluma hiyo ya ufundi. Lakini sasa muziki uliweza kuchukua nafasi kubwa katika maisha yake, na hasa familia yake ilikuwa ikichochea zaidi Dr. Nico Kasanda ajikite zaidi katika muziki, sababu wazazi wake walimpeleka katika mafunzo ya kupiga gitaa. Hivyo Dr. Nico Kasanda alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi bora sana katika sehemu ambayo alipelekwa aende akajifunze kupiga gitaa. Alikuwa ni mpiga gitaa mwenye kipaji kikubwa, kwa maana ya kwamba alikuwa ni mpiga gitaa mwenye talanta kubwa kweli kweli. Na taarifa mbalimbali zinaendelea kusema ya kuwa Dr. Nico Kasanda alipofikisha umri wa miaka 14 tu alipata fursa ya kujiunga katika bendi ya African Jazz, bendi ya kwake nguli wa muziki nchini Kongo, baba wa muziki nchini Kongo aitwaye Joseph Kabasele. Wengi wetu ama watu wengi wanamfahamu kwa jina la Le Grand Kale. Grand Kale huyu ndio baba wa muziki nchini Kongo na ndiye aliyekuwa akimiliki bendi ya African Jazz. Hivyo akiwa na umri wa miaka 14 tu, Nico Kasanda alipata fursa ya kupiga gitaa na kujiunga katika bendi hii ya kwake Le Grand Kale. Hakika alikuwa ni miongoni mwa nyenzo muhimu sana katika bendi ya African Jazz ya kwake Grand Kale. Katika familia ya Dr. Nico Kasanda ilikuwa ni familia ya vipaji kweli kweli, kwa sababu taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba hata kaka yake mkubwa na yeye alikuwa ni moja ya mpiga gitaa mashuhuri kweli kweli. Alikuwa ni moja ya wapiga gitaa bora pale nchini Kongo. Hata Dr. Nico Kasanda kupiga gitaa ilikuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu familia yao tayari kulikuwa na watu ambao walikuwa wakipiga gitaa. Kutokana na kipaji kikubwa cha kupiga gitaa Dr. Nico Kasanda, wapenzi wengi wa muziki miaka hiyo pale nchini Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakaamua kumtungia jina na wakamuita Dokta. Dokta ni jina ambalo wakiwa na maana ya kwamba Nico Kasanda yeye ndio daktari wa kupiga gitaa, yani yeye ndio fundi kuliko mafundi ambao walikuwepo miaka hiyo. Ndio maana wakamuita Dr. Nico Kasanda. Kama ambavyo tunamuita hivi sasa Dr. Nico Kasanda, tutambue kuwa jina hilo la Dokta alipewa na wapenzi wengi wa muziki kutokana na ubora na uwezo wake mkubwa wa kucharaza gitaa. Ndio maana akaitwa Dokta. Bendi ya Grand Kale African Jazz ilisambaratika mnamo mwaka wa 1963, na hapo wanamuziki wengi wa bendi ya Le Grand Kale African Jazz Walianza kuondoka na kwenda katika bendi mbalimbali. Hata yeye mwenyewe Dr. Nico Kasanda aliamua kwenda kuanzisha bendi yake. Aliungana na mwanamuziki nguli kutoka pale nchini Kongo aitwaye Tabu Ley Rochereau, na wawili hawa wakaamua kuanzisha bendi itwayo Orchestra African Fiesta. Bendi hii ilipata umaarufu ndani ya muda mfupi sana na kufahamika zaidi Afrika nzima na duniani kutokana na kuwepo kwa wakali wa muziki nchini Kongo. Yani pale yupo Dr. Nico Kasanda nguli kweli kweli, lakini pia yupo Tabu Ley Rochereau na wanamuziki mbalimbali. Hakika bendi hii ya Orchestra African Fiesta ilifanya vyema kweli kweli, na katika bendi hii Dr. Nico Kasanda aliweza kuparticipate ama kuhusika katika kiwango kikubwa kweli kweli, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mtunzi mkuu wa nyimbo za bendi hii ya Orchestra African Fiesta. Hakika vibao ambavyo alikuwa akivitunga vilifanya vizuri kweli kweli duniani kote, na vilikuwa ni vibao ambavyo watu wengi walikuwa wakivipenda kutoka katika bendi ya Orchestra African Fiesta ambavyo vimeandikwa zaidi na mwamba huyu Dr. Nico Kasanda. Dr. Nico Kasanda ni gwiji hasa katika muziki wa Kongo na yupo katika orodha ya wanamuziki ambao walianzisha muziki pale nchini Kongo, ambapo kwa sasa watu wengi wanaofahamu muziki huo kama Soukous. Ni mmoja wa wanamuziki bora sana huyu mwamba Dr. Nico Kasanda. Najua watu wengi kuna swali ambalo wanajiuliza, vipi kuhusiana na maisha yake binafsi kwa maana mke na watoto? Je, Dr. Nico Kasanda aliacha mke na watoto? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, lakini taarifa na ripoti mbalimbali hazijaeleza kuhusiana na maisha yake binafsi Dr. Nico Kasanda, kwa maana kuhusiana na mke au watoto hakuna taarifa ambazo zinaeleza, lakini taarifa zinaeleza kuwa Dr. Nico Kasanda alipoteza maisha, na hapo ndipo ambapo taifa la Kongo lilipata msiba mkubwa kweli kweli, kumpoteza gwiji huyu wa muziki na mcharaza gitaa maarufu na mashuhuri zaidi pale nchini Kongo. Dr. Nico Kasanda alifariki mnamo Septemba 22 ya mwaka wa 1985 akiwa na umri wa miaka 46, kwa maana alifariki umri ukiwa bado unaruhusu kabisa, miaka 46 tu. Dr. Nico Kasanda alifariki dunia na kuacha historia kubwa kweli kweli katika tasnia ya muziki kutoka nchini Kongo mpaka ile watu wengi wanamfahamu. Na Dr. Nico Kasanda aliwasaidia wanamuziki wengi kweli kweli ambao walikuwa wakichipukia, lakini pia aliweza kuwatoa wapiga gitaa maarufu na kuwafanya wawe bora kweli kweli, kwa maana mchango wake katika muziki wa Kongo ni mkubwa kweli kweli. Mtazamaji wa Bongo Super Media, twende tu umalize mjadala kati ya Simaro Masia Lutumba na Dr. Nico Kasanda. Wewe kwa upande wako ulikuwa ukimuona nani ni bora kuliko mwingine, Dr. Nico Kasanda ama Simaro Masia Lutumba? Kama Simaro Masia, andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia kama ni Dr. Nico Kasanda, andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Langu jina ni The Field Marshal Mwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.